Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram akisikiliza ngoma ya kwake Lava Lava, ngoma moja makini sana, ngoma moja nzuri. Naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, na hasa watu wakimshambulia mwanadada huyu kuhusiana kwa nini pia hajamposti Nillan. Hawa ni timu Zari. Yaani ukiona timu Zari wanaenda kwa Esma kulalamika kwamba hawa mmoja afanye kile kile hiki, hao ni timu Zari, kwa sababu kipindi cha nyuma walikuwa wanalalamika timu Hamisa, kwa nini hujamposti Dylan, akawa amepostiwa. Kwa timu Zari wakajisikia vibaya. Sasa hivi tena wanaanza kumshambulia Esma, kwa nini hajamposti Nillan, kwa nini hajamposti Nillan? Unajua nilikaa nikafikiria sana hili swala. Nilikaa nikafikiria sana nikasema kwamba hawa watu wanakuwa wanacheza akili, wanakuwa wanacheza na akili za watu. Last month ya miezi iliyopita ile Esma aliweza kumposti Dylan mtoto wa Hamisa, na Diamond pia akamposti Dylan, ila japokuwa kwa muda umeenda sana, walioposti mida ya usiku usiku. Sio mbaya, ila issue kubwa ni kwamba walipostiwa. Leo jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Nillan, lakini Esma pamoja na baba mtu, yani shangazi na baba hajamposti yule mtoto. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba afu hawa watu wanatumia akili. Lakini Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote akamposti yule mtoto. Lakini mtoto wa Hamisa hakupostiwa na Uncle Shamte wala Mama Dangote. Kwa hiyo wanakuwa wanabadilishana, wanafanya hivyo kubadilishana ili kucheza tu na akili za watu. Watu watasema hivi, watasema, wataongea hiki na hiki na hiki. Diamond kakausha, kakaa kimya, na kina Mama Dangote na Uncle Shamte wameposti. Sasa Esma kaposti hiyo video, mtu angalia kwanza video alafu tuone walisema nini.
Nimetulizana ndege kwa kiota sitoki, mambo nimenasiana, hata kwa kukokotwa singo. Nishasahau zamani kushikana mapenzi gani, kila kukicha vibonzo nimepata bahati bila tozo, wambea kunani na nimeamua sitaki sitapishi chakula ya mini divai, aende kanishitaki mahakamani, kuna kitu ananitai oh, anitani ayuni namwita sabuni anipa anuni sio mbwembwe ndio zake najamini niko peke yangu ndo maana sina shaka hofu kwa raha zangu hata mkinicha. Kwa nini tajijua zangu niko naye sambamba.
Kama tuangalia video hapa yeye akaja kusema kwamba ngali ngali tu ya Lava Lava mambo ni moto sana. Ngali ngali ya Lava Lava mambo ni moto sana. Wanasema kwamba kumekucha kumekucha jamani. Juma Lokole anasema kwamba haya bana, kumekucha na makucha yake. Wanasema kwamba wacha we Esma Khan wa OG kabisa, rudia tena hiyo vesi kuimba uko vizuri dada. Kwamba Esma, kwani hujaona kama leo ni siku ambayo Nillan kazaliwa? Mbona hujaposti mpaka sasa hivi? Tatizo ni nini? Wanasema kwamba kwani lazima mposti? Huyo itakuwa ni timu Hamisa. Anasema kwani lazima mposti? Wanasema kwamba sura mbaya kama ugali ulokosa maji. Wanasema kwamba da ese kama Esma sura yake ni mbaya hivyo, alafu ni mzuri hivyo alafu namsema ni mbaya. Je, kwako sasa? Wanasema kwamba du I say welcome, jipatie vipodozi. Wanasema kwamba ila we ni mbaya. Wanasema kwamba kwa hiyo mnataka kutuambia hamjaona kama leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Nillan, au mnajifanya mko busy? Hii familia hii na mambo hii jamani. Sijawahi kuona kwa kweli, mimi sijawahi kuona familia yenye watu wanafiki kama hii ya Mama Dangote. Hawa wanachezaga na akili. Yaani unajua kabisa tusipofanya hiki kuna watu wataongea. Tukifanya hiki wataongea. Mama Dangote kaposti Nillan, Uncle Shamte pia kaposti. Lakini hawa Esma na Diamond Platnumz wamekausha. Kwa Nillan, kwa Dylan mtoto wa Hamisa, Mama Dangote alikausha, Uncle Shamte akakausha. Diamond na Esma kaposti.
Hapo unaweza kuwaza hawa watu kumbe wanachezaga na akili zetu hawa eh. Wanafanya vitu kwa makusudi ili watu waanze kuongea wapate cha kuongea. Lakini tu wenyewe watajuana huko huko, maana sisi hatuhusu mengine ya familia za watu. Wanasema kwamba dada una sura nzito wewe, yaani wewe ni mbaya kwanza, hauna uzuri wowote. Wanasema na kusifu kwa uzuri sio ndoa. Okay, sasa kama familia ya kidunia hii, yani inapenda mambo ya ajabu ajabu sana. Nyie mnalana. Jamani, Mungu anakataa sana kumlani mwenzako. Usihukumu mwenzako kabla hujahukumiwa wewe pia. Usipende kuwa unahukumu watu kabla hujahukumiwa na wewe pia. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Wanasema kwamba nampenda Esma mimi mwenyewe jamani. Wanasema kwamba jamani familia ina vituko. Wanasema kwamba nawapenda, nawapenda sana. Wanasema kwamba follow me. Wanasema kwamba hi, mambo mrembo, uko vizuri sana. Umemwona, umemsikiza Harmonize? Wanasema Dangote Esma. Wanasema Harmonize jeshi. Wanasema kwamba mashallah my love. Wanasema kwamba wewe uende kwa Wolper. Wewe uende kwa Wolper. Wanasema kwamba nakubali sana your face. Wolper na Esma na Isigi kama vile hawako sawa, kwa sababu inasemekana mara washafanyana mambo ya biashara, uchawi uchawi, vitu kama vile. Kwa hiyo sionai kama watu wanapatana. Sidhani kama wanapatana washikaji. Hawa watu hawa mabinti hawa sasa kama wanapatana, kwa sababu Esma inasemekana alishia kupeleka dawa kwa Wolper ili asiuze, kwenda kwa mganga ili asiwe anauza, kwa sababu watu wanafanya biashara ya vitenge vitu kama vile. Wanasema kwamba kiburi sana your face, kwamba bi mzuri wewe, chima yake wewe, kelele moja kwa chima yake we, kelele mbili kwa heshima yake. Wanasema kwamba ni sura yako, sura yako mbaya kweli, yani sura nzito kama nini. Wanasema ila wewe Esma unafujo sana. Wanasema nakusubiri kwenye benki. Wanasema kwamba Harmonize jeshi. Wanasema kwamba my baby alone birthday ya Nillan jamani, haujaona Esma? Mbona hujaposti? Posti basi usijisikie amani moyoni sisi mashabiki zako. Wanasema kwamba bado upo single dada, maana unavutia sana na waliokuacha mpaka wakabaki kuwa single mpaka sasa hivi hawana akili kabisa. Wanasema kwamba dada, una moyo, una nyonyo kubwa wewe, je ukibeba mimba inakuwaje? Sitakuwa ni zaidi ya tenki la maji, maana matiti hayo makubwa jamani ni hatari. Wanasema kwamba napenda hicho kifua mimi, uko vizuri dia. Wanasema kwamba nina ng'ombe wako wawili hapa, vipi nije au simba atanifurusha? Okay, kwamba nina ng'ombe mbili wa kutoa mahali, nije au simba atanifurusha, atanikimbiza. Njoo tu hivyo, toe tu. Ila ng'ombe wawili ni wachache sana. Kwa hiyo itakuwa anzie mamilio ya kutosha. Ng'ombe wawili 500,000 500,000 au 700,000 700,000, milioni 1 400,000 au 800,000 au milioni, maana ng'ombe izidi hata milioni 1.5. Ng'ombe mkubwa sana. Wanasema kwamba nina ng'ombe, okay, nimerudia. Wanasema kwamba kwa keki tamu basi ni cheki. Wanasema kwamba halafu umepungua mwili, umezidi kupendeza sana. Umekuwa mzuri sasa hivi, yani umependeza, sio kama zamani ulikuwa na mwili likubwa. Sasa hivi kidogo umebalance. Wanasema kwamba dadake Diamond kipenzi cha mama Dangote, alo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Nillan, mbona uposti? Wanasema kwamba huna majivuno wala hulingi, na kupenda my sister mkubwa. Uko poa sana, hongera sana, kuwa na moyo safi. Wanasema kwamba welcome, jipatie vipodozi. Wanasema kama du, heshima wetu wewe. Wanasema kwamba sura mbaya kama nini. Wanasema kwamba naipenda Yanga, daima mbele nyuma mwiko. Makolo unapata tabu sana. Piga kelele kwa Yanga yake wewe. Mashabiki wa Yanga wanajiita Agnes Yanga. Wanasema kwamba Esma, mbona hujamposti Nillan leo jamani, kuna tatizo? Mbona hujamposti Nillan leo jamani, kuna tatizo? Tuambie basi tujue. Hajamposti kwa sababu ana mambo mengi pia ya kuposti, ana biashara zake nyingi za kufanya na kuposti pia. Wewe sijui una maoni gani? Wewe kwa subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kutumia channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe kwenye na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.